Inaniuma sana kama mzazi, kusema kweli mimi naumia sana.
Yani kama watu watakipatikana, yani kabisa, na si wananchi tujue kwamba adhabu gani wamepewa. Sio kazi kila siku linatokea jambo alafu tunasikia kesi inaenda moto moto moto, mara tunasikia kimya na hatujui linaloendelea ni kitu gani, kwa sababu sisi wenyewe wote tumeguswa, hadi akina mama, yani tumeangalia ile picha ya msichana. Mimi sijaziona za zaidi, nimeona ile leo namfunua maziwa, yani nimelia hadi mchozi, yani nikifikiria, yani nikajiona kama mimi au binti yangu kafanywa vile.
Mimi leo inaniuma kwa kufanya kitendo kama kile, ni mtoto wa kike, ni bado mdogo, yani ni bado mdogo sana. Kwa kuwa ni maana sina la kuongea lingine kwa sababu naongea mpaka natetemeka, maana natamani hata kulia. Ila mimi nachoomba mimi kwa leo mfanya vitendo vile yani. Yaani maana yake wapata hukumu anipo ya kutosha. Kama sisi tunavyopewa hukumu wenyewe kwamba sisi vijana siku hizi wezi sisi na nini? Basi sisi na mimi naomba kidogo wale vijana wale na wapate hukumu kidogo ya kutosha.
Nyuma yangu ni shule ya msingi Yombo Dovya. Shule hii ipo katika mtaa wa Yombo Dovya, kata ya Makangarawe, halmashauri ya wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Jambo TV imefika hapa baada ya hivi karibuni kuwa na mjadala mpana kuhusiana na binti anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa na vijana watano. Hata hivyo, katika tukio hilo la kinyama, binti huyo anasikika akieleza ya kwamba anatoka katika maeneo haya. Tumepata fursa ya kufika katika eneo hili na kuzungumza na viongozi mbalimbali wa serikali za mitaa. Tumezungumza pia na wananchi wa maeneo tofauti ya kata hii ya Makangarawe. Kubwa tumetaka kufahamu ya kwamba binti huyo wanamfahamu na kama wanamfahamu hali yake ya kiafya ikoje mpaka hivi sasa. Hata hivyo, idadi kubwa ya wananchi ambao tumezungumza naye na viongozi wa serikali za mitaa wanasema ya kwamba licha ya kwamba na wao wamepokea taarifa kupitia mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari, lakini hawana taarifa za kina kuhusiana na mtu huyo. Bado tunaendelea kufuatilia zaidi kujua nini kilichopo nyuma ya pazia kuhusiana na tukio hili, lakini kwa undani zaidi wananchi wa maeneo haya wanaonekana ya kwamba hawana taarifa za kina kuhusiana na uwepo wa binti huyo.
Jina naitwa Shabani Rashid Mbulu, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Yombo Dovya, kata ya Makangarawe, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nadhani tukio linaloendelea huko mitandaoni na mimi nililipata kwenye mitandao. Nilikuwa nachezea simu yangu, naona taarifa ya jeshi la polisi kwenye mtandao ikiwa wanakemea kwa kitendo kibaya sio cha kibinadamu ambacho amefanyiwa msichana anaishi katika mtaa wangu wa Yombo Dovya. Ilinishtusha kwa sababu sikuwa na taarifa, na mimi nikaanza kufuatilia shida ni nini, kuna tatizo gani, sikuwa na taarifa nalo. Na mimi nimefuatilia mpaka hapa tulikofikia. Nimeona ile clip akisema anaishi Yombo Dovya ambao ndo huu mtaa, lakini kingine alichosema ni nyuma ya shule. Hii ofisi ya mtaa, shule yapo kwa nyuma ya shule hapo. Tulichokifanya sisi ni kwenda kukutana na mjumbe na kumuonyesha ile picha. Kwa hiyo tumeendelea kumtafuta huyu binti mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mpaka hivi ninavyozungumza bado huyo binti sisi kama ofisi hapa ya mtaa hatujaonana naye.
Nyinyi mmekaa serikali bado hamjaonana naye, lakini wananchi wenu mmejaribu kudodosa dodosa pengine kujua, maana labda pengine alikuwa mpangaji kwenye nyumba fulani, labda aliingia kinyemela, wakati mwingine alishindwa kutoa taarifa huku. Mmejaribu kuzungumza kudodosa dodosa kujua, inaonekana wananchi wanamfahamu wawili watatu.
Mimi niseme kwamba kwa upande wa kwetu sisi hapa kama ofisi, mizunguko yote tulioifanya hatukupata sehemu anayoishi wala mtu kuzungumza kwamba labda alikuwa anaishi sehemu fulani amehama au amesafiri, hatujapata hiyo taarifa. Unajua kwa dunia tunaenda nayo sasa hivi, hawa wasichana vijana wadogo wadogo unaweza kukuta anaishi sehemu kwa rafiki, anaweza kukaa sehemu labda unakuta rafiki yake ana mama yake, kaenda kwenda kuishi kwa mama wa rafiki yake. Yaani kuna vitu tofauti tofauti vinamfanya mtu kuishi sehemu tofauti tofauti. Lakini vile vile na swala la kimitandao mimi sina utaalamu nalo sana. Sawa? Kwa sababu unaweza ukakuta alikuwa anaishi Yombo akafanyiwa hilo tukio, lakini baadaye akaondoka kwenye eneo, alafu ndio picha zikafata kuja kuvuja.
Yote hayo yanawezekana, sina uhakika nayo, lakini najaribu tu kufikiria. Lakini vile vile bado tutaendelea kuumiza kichwa. Kama watu wanaweza kukufanyia kitendo cha kinyama kiasi kile, manake bado tuna mimi kwenye kichwa changu na bado na tafakari mengi mengi, tunafikiria mengi, kwa sababu ule wamefanya udhalilishaji ni wa hali ya juu. Lile jambo ni la kinyama, yaani unaweza kulizungumza hivi wewe kama wewe kwa namna ulivyolichukulia, lakini vuta picha, unafungua simu unakutana na mtoto wako wa kumzaa. Binafsi mimi imenisikitisha sana sana sana, na sisi kama ofisi hapa tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu ili tugundue huyu mtu anapatikana mahala gani. Lakini na mimi niseme kwamba clip ile inaendelea, watu wanazidi kuiona. Kama kuna mtu anamfahamu ametoka nje ya Yombo, yuko eneo lingine, aende akaripoti, sababu huyu mtu kama yupo anahitaji watu kukaa naye karibu kwa muda mrefu ili kumrudisha kwenye hali ya kawaida ya kibinadamu.
Kwa jina naitwa Rehema Lumondo, ni mkazi wa Yombo Dovya, ni mjumbe wa shina serikali za mitaa. Kwa kweli kitendo kilichofanyiwa mtoto wangu ni sio kizuri sana. Yaani nasikia uchungu sana kama mzazi. Tujitahidi sana watoto wa kike wakipata mabwana wachunguze kwanza, sio wanavamia vamia. Kwa sababu gani unaweza ukavamia sehemu hiyo ukaenda sehemu mbaya? Kutokana na hali ya sasa hivi imebadilika. Angeweza angechinjwa, kwa vitu vibaya vifanywa kama vile. Mimi leo inaniuma sana kama mzazi, kusema kweli. Mimi naumia sana kwa sababu nimezaa mtoto wa kike, naumia sana juu ya tatizo lilotokana na mtoto. Kwa sababu gani watoto wa kike waangalie na watoto wa kiume vile vile. Kama wana tabia mbaya za kufanya kuwateka watoto wenzao kuna mambo kama haya, waache. Iwe mwanzo na mwisho. Habari mbaya sana mtandaoni inatokea. Mimi inaniuma sana kusema kama mzazi, kusema kweli. Sina la ziada ya kusema. Jambo TV, nashukuru sana.
Taarifa hii, wewe ni mjumbe, lakini bahati mbaya imetajwa kwenye mtaa wenu na mtaa wenu sasa unaonekana tukio hili pia muhusika imetokea. Mlipokea kwenye mazingira gani kama serikali?
Kweli tulipokea tena hilo tukio na mwenyekiti wangu na sehemu zote za watendaji wangu wa mtaa. Lakini pamoja na hayo tulifanya upelelezi katika wajumbe wa mashina. Vishina vyote kulizia kwa wenzetu. Mimi ni mjumbe wa shina namba 6 Rehema Lumondo. Lakini kuna vishina hapa 17. Tumefanya upelelezi wetu wote, tumeshindwa kupata taarifa zozote za uhakika. Kwa sababu kweli hatuna mpaka sasa hivi. Bado tuko katika upelelezi lakini hatujapata taarifa zozote. Kwa hiyo bado tuko katika uchunguzi wetu. Tunalala, tunaamka, tuna walinzi wetu shirikishi wanalinda, maaskari wetu wanalinda, lakini bado hatujapata taarifa zozote kusema kweli.
Unalionaje hili kwenye kizazi cha sasa ukiangalia kama mzazi kwenye jamii ambayo tulionayo?
Mimi nakemea kama ni huyo kweli ni mke wa mtu amefanya kitendo kama hicho, alichokifanya ni kitendo kibaya sana cha uuaji na unyanyasaji. Mpaka sasa hivi hata katika sedi yake yule mtoto kashamtoa, yuko katika mazingira magumu. Kwa hiyo ninachokiomba, kama yeye angejua kafanya jambo lake kwa mume wake, angechukua sheria zipo za serikali za mitaa zipo, za wajumbe zipo, za baraza la kata usuluhishi zipo, zingechukua mkondo wake kuliko kufanya tukio baya kama lile. Ile amemdhalilisha. Ni kitu kibaya sana. Hiyo mwanzo na mwisho, kama mwanamke yoyote anafanya mambo kama yale, anafanya jambo sio zuri kwa jamii. Amemtoa katika stendi yake yule mtoto. Mimi inaniuma kama mzazi, kwa sababu kama yule mtoto wa kike ni sawa sana mtoto wa kwangu mimi. Yaani kwa sasa wakazi wa Yombo Dovya naomba watoe ushirikiano wote wanapopata tukio kama hili, wasiwe na makelele tu ya kuzungumza na kuona katika mitandao wakaichukulia moja kwa moja, yani huyu labda nimefanyia jambo kama hili nimekosewa. Si kweli nimekosewa, lakini pamoja na hayo wanao watupe ushirikiano. Nyumba hadi nyumba, mtaa hadi mtaa, kitongoji hadi kitongoji, mradi upate apatiwe nani ushirikiano, huyo mtoto apate naye nafasi yake alifanyiwa mbaya, inaye apate ushirikiano. Ili jambo lisirudie tena.
Polisi walikuja na mjumbe nyumba hadi nyumba, yani kufuatilia jambo hilo kuhusu kwamba je, kama tunamtambua huyo msichana. Katika kuangalia hiyo picha sisi hatujamtambua. Hatujamtambua. Kwa hiyo mjumbe akawa na polisi wanaenda nyumba hadi nyumba, lakini watu wengi wa eneo hili yote hadi watu yani wa kawaida wa mitaani nao wakajitahidi kumtafuta, lakini hakuna watu waliomjua.
Ziko taarifa zozote pengine mnajua, pengine inawezekana labda huyu mtu aliwahi kuwepo huku ama ikoje?
Wanasema miaka kama 7 huko nyuma, yani aliwahi kuonekana yule msichana, yani kwa kuangalia kwenye picha watu waliomuona, lakini sio mimi kwamba nilimdhibitisha. Yani mimi sijamdhibitisha kabisa kama nimemuona, yani sijamjua kabisa na wala kumjua sijamjua.
Hao ambao wanasema waliwahi kumuona miaka 7 iliyopita, wanasema alikuwa anaishi huku.
Alikuwa anasema wanamuona tu anapita, anatokea huko anapita hivi. Anapita njia.
Kwa hiyo na habari zenyewe sio yani za uhakika kusema watu ambazo wanazisema kwa kujificha ficha, hawataki nini wajue kwamba wamemjua.
Kwa hiyo inawezekana wapo watu ambao kimsingi wanamjua kabisa.
Mimi naona kama uzushi uzushi tu. Kwa sababu si wenyewe ndio wenyeji wa hapa. Mimi mwenyewe hapa nashinda kutwa tangu asubuhi, na ningekuwa nimemjua hata kama miaka mingapi lazima ningemuona na ningemtambua, lakini sijamtambua kwa sababu sisi tunashinda hapa barabarani na watu wanaotoka nyuma lazima wapite hapa. Kama wafanyakazi wako nyuma huko, manake watu wana mausigelo wengi wanapita hapa madukani, magengeni, vitafunio, lakini sijawahi kumuona sura yake ngeni. Nimesikitishwa sana kwa sababu kitendo alichofanyia ni cha ukatili kabisa. Yani kama watu watakipatikana, yani kabisa, na si wananchi tujue kwamba adhabu gani wamepewa. Sio kazi kila siku linatokea jambo alafu tunasikia kesi inaenda moto moto moto, mara tunasikia kimya na hatujui linaloendelea ni kitu gani, kwa sababu sisi wenyewe wote tumeguswa, hadi akina mama, yani tumeangalia ile picha ya msichana. Mimi sijaziona za zaidi, nimeona ile leo namfunua maziwa, yani nimelia hadi mchozi, yani nikifikiria, yani nikajiona kama mimi au binti yangu kafanywa vile. Sio siri.
Inaonekana pia wanasema kuna usemi ambao sio rasmi, wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke wenyewe. Taarifa zinasema kwamba mwanamke ndio ambaye pengine alikodisha watu wale ama kuwatuma wakafanya vile. Hiki unazungumziaje?
Yani mimi nasema huyo mwanamke, yani kama kweli kafanya kitendo kama hiko, yani na yeye, yani akiwepo, yani adhabu atayopata wanaume na yeye iwe hii moja, kwa sababu kitendo alichofanya sicho kizuri kijamii, kwa sababu yeye kama mume yani alitenda kosa, na makosa mtu msitende wawili. Kama alitenda yeye yule msichana akamfanya kosa, kama alimuuzi alifanya nini, angechukua hata sheria aina yote, lakini sio kumfanyia kitendo kama kile cha ukatili, kwa sababu anaweza kumpotezea maisha yake.
Mimi ni mkazi wa Yombo Dovya, niko maeneo ya shule ambapo yule binti ametaja kwamba anaishi nyuma ya shule, lakini ukweli ni kwamba zile picha nimeziona na tunajaribu kutafakari hapa kwenye mtaa wetu, huyu binti watu wengi hawamfahamu. Sasa inawezekana kweli aliishi hapa au anaishi hapa, lakini kama unavyofahamu hapa wakazi ni wengi, kwa haraka haraka, afu zile ni picha ambazo zimefichwa, kwa hiyo sio rahisi kumtambua. Labda hata angetaja jina lake tungejua, maana kwa maelezo yake kwamba anakaa nyuma ya shule na sisi tuko maeneo hapa ya shule. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni sio rahisi kumfahamu.
Kwa hiyo ndo kusema kwamba inawezekana taarifa alizotaja ni kwamba kwa nyinyi wakazi wa maeneo haya, kwa namna mnavyofahamu, isiwe na uhalisia ama ikoje?
Kama nilivyosema, hili ni eneo ambalo watu wanaishi wengi sana. Kwa hiyo kumjua kila mtu kidogo ni ngumu, lakini kama ningekuwa ni mkazi wa kudumu hapa, kwa sisi ambao tunaishi hapa ingekuwa rahisi kumfahamu. Ila ukweli ni kwamba tunajaribu kuangalia, inawezekana picha pia, lakini hatukuwahi kumuona kwa hivi karibuni.
Kwa ujumla wake, nyinyi wakazi wa Yombo na hasa maeneo haya ya shule ambayo yametajwa na yameonekana kuwa maarufu sana siku za karibuni, mlipokeaje kwenye mazingira haya na mijadala ambayo inaendelea huku inasemaje hasa kwenye maeneo yenu ya Yombo?
Of course imeleta taharuki kwetu kwa sababu umetajwa mtaa wetu, maeneo kabisa tunaoishi sisi, na kila mtu hapa mwananchi amejaribu kuuliza ni nani ni nani, lakini mpaka sasa hatujapata jibu kwamba haswa haswa ni nani yule binti, kwa sababu walau hata angetaja jina lake au mtoto wa mzee fulani tungeweza kumfahamu kirahisi.
Kwa ujumla waliofanya vile ni vijana wenzetu na wewe ni miongoni mwa vijana. Umepata taswira gani na unataka kutoa ujumbe gani kwa vijana wenzetu hasa kwenye matukio ya aina hii?
Kusema kweli, unajua yule ni binadamu na alichofanyiwa ni ukatili, ni zaidi ya unyama. Ukizingatia akionekana kwa picha ni binti mdogo sana, na hata ukitafakari makosa aliyoyafanya hakustahili kupewa adhabu ile kabisa kabisa. Hata kama amefanya makosa, lakini tungeangalia chanzo cha tatizo ni nini. Kwa hiyo kwa ujumla, mimi kama kijana au binadamu, kitu alichofanyiwa sio kizuri. Ningewashauri vijana wenzetu hata kama wamelipwa, wasifike mahali wakaenda kutoa utu wa binadamu kwa staili ambayo wameifanya.
Bwana, mimi naitwa Nia au vipi, na mkazi wa Yombo Dovya, mtaa wa Mbonde. Kwa kusikia tetesi hizi bwana mwanamke sio alivyo vitendo, kwa mimi sijafurahisha navyo. Kwa nini? Kwa sababu gani? Au vipi? Kwa sababu yule ni msichana afu bado ni mtoto mdogo sana. Kwa wanaume watano, maana kafanywa kitendo kama kile. Yaani kwa kumlaiti, na mbele kidogo inakuwa ipendezi.
Wewe unamfahamu ama nyinyi wakazi wa Yombo mnamfahamu binti?
Hapana, mimi nasikia sikia tu kwa tetesi, bado sijamjua vizuri, ila nasikia sikia.
Kwa hiyo unaposikia wanasemaje kwamba kuna watu wanamfahamu ama ikoje? Taarifa wanasemaje?
Kuna watu ambao wale ni kweli watu wanamfahamu, lakini sijajua nasikia tu anakaa tu huku huku Yombo Yombo tu, lakini Yombo ni kubwa. Lakini sasa sijajua anakaa sehemu gani. Sio, naelewa kiongozi wangu? Lakini kwa mimi kama mimi kijana au vipi? Mimi leo inaniuma.
Kwa kufanya vitendo kama kile ni mtoto wa kike, afu ni bado mdogo, yani ni bado mdogo sana. Kwa kuwa ni maana sina la kuongea lingine kwa sababu naongea mpaka natetemeka, maana natamani hata kulia. Ila mimi nachoomba mimi kwa waliomfanyia vitendo vile yani. Yaani maana yake wapata hukumu yani ya kutosha. Kama sisi tunavyopewa hukumu wenyewe kwamba sisi vijana siku hizi wezi sisi na nini? Basi sisi na mimi naomba kidogo wale vijana wale nao wapate hukumu kidogo ya kutosha. Watu wanalalamika, hawajisikii vizuri kwa sababu wamemwonea sana yule mtoto wa watu. Kwanza la kwanza. Alafu kimwangalia msichana mdogo, yani maana hata kwenye 18 yani sijajua kama anaweza kafikia kwenye 18. Sema rasa. Ili serikali kidogo iangalie kwanza kwa kumtetea yule msichana kwanza. Wamwangalie, je, hajaathirika? Au vipi bwana? Ehe. Tuangaliane basi kidogo hata sisi ni vijana vile vile. So mnakubali kupewa pewa kazi. Au vipi? Kazi itakuja kuwaponza. Ha, dakika za mwisho ndo kama hivyo. Au vipi shehe wangu? Kwa sababu gani? Ukiangalia yeye, mimi ni mvulana, yule ni msichana, uenda kumfanyia kitendo kama kile pale. Hivyo ufikiri kama unaona una dada yako. Dada yako unafanya kitendo kama kile pale, wewe unakubali? Wewe unakubali? Huwezi kukubali kwa sababu dada yako anakufanyia kitendo kama kile, huwezi kukubali. Au vipi bwana shehe wangu? Ehe. Lakini mimi kama mimi bwana, kwa kusema kweli kiongozi wangu, mimi nimechukizwa na hilo tukio na silipendelea kabisa na sitakubaliana nalo.